بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Shawwal mwaka 1438, katika darsa ya kitabu An-Nahwu al-Wadih fi Qawaid al-Lugha al-Arabiyya, tulifikia katika mawdu' taqsimu al-fi'li bi'tibari zamani, kugawanya vitendo kwa kuzingatia zama zake na wakati kilipotokea kile kitendo, wakati ambao kile kitendo kilitokea. Ya kwanza ambao waandishi wametaja ni al-fi'lu al-madhi. الأمثلة: قال جرى الكلب، وقف الرجل، ضاع الكتاب، دقت الساعة، جاءت البنت، باضت الدجاجة. البحث: تأمل الكلمات الأولى في الأمثلة السابقة تجدها أفعالا. Taamali na uzingatie yale maneno ya mwanzo katika hii mifano iliyotajwa hapa, utakuta kuwa ni vitendo. Jara, waqafa, daa, daqqat, jaat, badat, zote hizi nini? Ni af'ali. لأن كل منها يدل على حصول عمل في زمن خاص. Tulitaja kuwa fi'il hapa ni amal au husul amal fi zamanin khas, na ukitizama utakuta hapa zote hizi kalimat tulizozitaja hapa, hizi af'al yadullu ala husuli amalin fi zamanin khas, yaonyesha kumetokea kitendo katika zama khasa. وإذا تدبرت هذا الزمن في كل منها وجدته زمنا ماضيا. Na ukizingatia vizuri nyakati ambazo hivi vitendo vyote vimetokea, utakuta ni nyakati ambazo zimepita, madhiyan. Jara fi المثال الأول تدل على الجري في الزمن الذي مضى قبل التكلم. Jara, tuchukulie mfano neno jara katika mfano wa kwanza, hii yatuonyesha kuwa kile kitendo cha kukimbia kimetokea katika zama ambazo zimepita kabla ya zile zama ambazo yule anayezungumza azungumza. وكلمة وقف في المثال الثاني تدل على الوقوف في الزمن الذي مضى قبل التكلم أيضا. كذلك ukitizama hapa vizuri utakuta kuwa neno waqafa katika mfano wa pili latuonyesha kuwa kule kusimama, waqafa ar-rajulu, kule kusimama kumetokea katika zama ambazo zilikuwa ni kabla ya zile zama za mazungumzo haya. Wahalumma jarra, na mifano yote iliyobakia iko namna hiyo. Walidhalika tusamma kullu kalimatin min alkalimati fi'lan madiyan, kwa sababu hiyo kalima zote hizi zaitwa nini? Fi'lan madiyan, ni vitendo ambavyo vishatokea kabla. Wakadhalika jami'u alkalimat allati min hadha an-naw'. Kwa hivyo si hizi peke yake, kuna nyingi kalimat zilizo kama hizi zaitwa fi'l madhi. القواعد: الفعل الماضي هو كل فعل يدل على حصول عمل في الزمن الماضي. Fikiri iko sahali. Fi'l madhi ni kila kitendo ambacho chatuonyesha kuwa kile kitendo, kazi ile iliyofanyika pale imefanyika katika zama ambazo zimepita. Imeeleweka fi'l al-madhi? طيب. قال الفعل المضارع الأمثلة: أغسل يدي، ألبس ثيابي، نلعب بالكرة، نمشي في الحقول، ينبح الكلب، ينتبه الحارس، تأكل البنت، تذبل الوردة. البحث: الكلمات الأولى في الأمثلة السابقة كلها أفعال. Ukiangalia katika hii mifano, yale maneno ya mwanzo yote nini? Ni vitendo. لأن كل منها يدل على عمل في زمن خاص. Sababu kila mmoja yaonyesha ni kitendo kilichotokea katika zama khas. وإذا تدبرت هذا الزمن الخاص في كل منها وجدته إما حاضرا وإما مستقبلا. Utapata kuwa ukizingatia vizuri utakuta hii zaman khas katika kila neno lilotajwa hapa imma ni zama ambazo ziko wakati ule anapozungumza yule mzungumzaji, ama ni kitu ambacho kitatokea katika mustakbal wa karibu. فالفعل أغسل يدل على حصول الغسل في الزمن الحاضر أو المستقبل. Mtu akisema naosha mikono yangu, imma atakuwa wakati anapozungumza yuwaosha mikono yake tayari, au asema naosha mikono yangu. Hata Kiswahili pia mtu akwambia ametoka kula amesimama, kwenda wapi? Naosha mikono yangu. Bimaana sasa hivi atafanya nini? Ataosha mikono yake. والفعل ألبس يدل على حصول اللبس في الزمن الحاضر أو المستقبل. Navaa nguo yangu. Aweza kuwa mtu akwambia twende, akasema albasu thiyabi, navaa nguo zangu kisha twende. Maana yake pale anapozungumziwa imma iwavaa, imma amwambie yule mtu navaa haraka mara moja twenda zetu. ويسمى كل فعل من هذا النوع فعلا مضارعا. Na fi'l kama hizi zote zajulikana kama fi'l mudari'. Kwa nini? Kwa sababu imma yatokea katika ule wakati anaozungumza yule mzungumzaji, ama katika mustakbal wa karibu. وإذا نظرت إلى الحرف الأول في كل فعل من هذه الأفعال وأشباهها وجدته همزة أو نونا أو ياء أو تاء، وتسمى هذه الأحرف الأربعة أحرف المضارعة ambazo kukusanyana katika neno nini? Naam, Abubakar. Hapa ametaja herufi anaitu. Anaitu. Kishikia neno anaitu ni hamza, nun, ya na nini? Na ta. Anaitu. Ukiona fi'li yoyote ambayo imeanza imma na hamza ama na nun ama na ya ama na ta, jua moja kwa moja kuwa nini? Naam, ni fi'l mudari'. Tumeelewana? Kwa hivyo hapa akataja alama za fi'l mudari'. طيب، القواعد. الفعل المضارع هو كل فعل يدل على حصول عمل في الزمن الحاضر أو المستقبل، إما حاضر أو مستقبل، ولا بد أن يكون مبدوءا بحرف من أحرف المضارعة وهي الهمزة والنون والياء والتاء. Lazima iwe imeanza na herufi katika hizi herufi zinazojulikana kama ahruf almudari'a ambazo zinakusanyika katika neno anaitu, ili usisahau. Kwa hiyo fi'l mudari' ni kila fi'l ambayo yatuonyesha kutokea kile kitendo katika zama za wakati wa mzungumzaji anapozungumza au mustakbal, na lazima ianze na moja katika herufi hizi za mudhari'a, imma hamza ama nun ama ya ama ta. Fi'l al-amr. Al-amthila: il'ab bil-kurati, أطعم قطك، نظف ثيابك، نم مبكرا، تمهل في السير، أجد مضغ الطعام. البحث: الكلمات الأولى في الأمثلة المتقدمة أفعال، لأن كل منها يدل على حصول عمل في زمن خاص. Maneno ya mwanzo katika kila mfano tuliotaja hapa, aliotaja wale waandishi, ni af'al. Kwa nini wamesema ni af'al? Sema sababu kila mmoja yatuonyesha kutokea kitendo katika zama khas. Wa idha tadabbarna hadhihi al-af'al wajadna al-mutakallima fi kulli minha yatlubu min al-mukhatab wa ya'muruhu an ya'tiya 'amalan fi az-zaman al-mustaqbal. Ukizingatia vizuri katika hizi af'ali zilizotajwa hapa, utapata kuwa mzungumzaji katika kila sentensi yuwamtaka anayezungumza naye na kumwamrisha awe atafanya kitendo, yarhamkallah, afanye kitendo katika zama za mustakbal. Je, ni zama za mustakbal peke yake? As-sahih ni kuwa pia katika istimrar, kuendelea kuendelea kufanya kile kitendo, na hii itakuja wakati wake kama tulivyotaja. ومن أجل ذلك يسمى كل فعل من هذه الأفعال فعل أمر. Na kwa sababu hiyo kila kitendo katika vitendo vilivyotajwa hapa chajulikana kama fi'l amr. فالفعل العب في المثال الأول يطلب به من المخاطب إتيان اللاعب في الزمن المستقبل. Yule aliyemwambia mwenzake il'ab ni kuwa amtaka yule anayezungumza naye afanye nini? Acheze katika zama za mustakbal. Wa huwa lidhalika fi'lu amri, sababu hiyo ikawa ni fi'l ya amr, kuwa ameamrishwa yule anayezungumziwa. والفعل أطعم في المثال الثاني يطلب به من المخاطب حصول الإطعام في الزمن المستقبل. Yule anayezungumza amtaka anayezungumza naye afanye kitendo cha kulisha katika zama zitakazokuja. Wa huwa lidhalika fi'lu amrin aidan, wa hakadha yuqalu fi baqiyati al-af'al as-sabiqa. القواعد: فعل الأمر هو كل فعل يطلب به حصول شيء في الزمن المستقبل. فعل أمر ni kila kitendo ambacho hutakwa, yutlabu bihi, kwa kitendo kama kile hutakwa yule anayezungumziwa, husulu shay fi zamani almustaqbal, kipatikane kile kitendo anachoamrishwa katika zama za mustakbal. Afahimtum ya ikhwani? Natarajia insha Allah taala sote tumefahamu. ونكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم، ونسأل الله أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.